Kwa mara ya kwanza kaunti ya Bungoma ilikuwa mwenyeji wa sherehe za Madaraka, Wakenya kutoka matabaka mbalimbali wakiongozwa na Rais William Ruto wakifika katika uwanja wa Masinde Muliro ili kuadhimisha miaka 61 tangu Kenya ianze kujitawala. Ni sherehe iliyokuwa na manufaa makubwa kwa wakazi wa kaunti ya Bungoma, kwani rais aliweza kuzindua baadhi ya miradi ya maendeleo iliyokwama katika eneo hilo.
Tabu zangu, shida zangu, oh, ziangalie Kenya yangu.
Akizungumza katika sherehe hizo, Rais William Ruto aliwahakikishia wakazi wa Bungoma kuwa uwanja wa Masinde Muliro ambao ujenzi wake umeendelea kwa muda wa miaka 5 utakamilika hivi karibuni. Rais akiwaonya wote walionyakua ardhi ya umma katika uwanja huo akisema watakabiliwa na mkono wa sheria.
This stadium that has been built for the last 5 years or so, and all that space was not done. I want to commit to the people of Bungoma that the contractor will not leave site. The people in charge, especially the military officers in charge, will be here until this stadium is completed and made available for the people of this county and for Kenyans. Let me also ask the people around this stadium, especially those who have decided to acquire some of the public land, please, tuheshimiane kidogo. Kila mtu mwenye ako na shamba hapa ambayo anajua ni ya serikali, pole pole, funga virago yako, ondoka, tutajenga hii mahali yote ikae mzuri.
Rais Ruto alisema serikali ya kitaifa itashirikiana na serikali ya kaunti hiyo ili kuboresha uwanja wa ndege wa Matulo ulio eneo la Webuye ambapo shughuli za usafiri zitaimarika eneo hilo.
Pale katika Matulo tumejenga pale airport mpya. Matatizo kidogo ni kwamba hatuna ardhi ya kutosha. Nimekubaliana na Governor Lusaka ya kwamba yeye atanunua ardhi na mimi na serikali kuu tutaongeza runway na kujenga terminal.
Kwa upande wake gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Makelo Lusaka akisifia ugatuzi akisema maendeleo yameletwa karibu na wananchi, huku akimwomba Rais Ruto kuangazia maendeleo ya eneo hilo ikiwemo uwanja wa ndege wa Matulo pamoja na uwanja wa michezo wa Masinde Muliro.
Excellency, devolution is at the heart of the new constitution and a key vehicle for addressing historical disparities which have long led to conflicts. Our system of devolution combines a measure of autonomy and interdependence, leading to a cooperative system between the two levels of government. Our airstrip at Matulo can now safely land a 35-seater plane, but it's our wish and focus that in the future it be upgraded to an international airport.
Isaac Musyoka, Undugu TV.